Pieli, nakufuata wewe. Nakufuata Rehema, nakufuata. Unajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake, ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint, yaani kama unazimia fulani, sio?
Ndio.
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka.
Kama akili hivi zinaruka.
Nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe, naimba nyimbo za ajabu.
Unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
Nakula nywele mbele za watu.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula.
Ndio.
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
Na miaka zaidi ya 10.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Haya magumu yanaendelea kwenye maisha yako, hayo sio sehemu ya maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali, lazima uvuke kwenye hiyo hali.
Kwa sababu leo jamani ni sikukuu ya DMS ambao wanahusika kwenye ibada zetu juu ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Ndio viongozi wetu wa eneo hilo kwenye ibada, si ndio ndugu zangu? Na kwa sababu hiyo Zaburi 103 mstari wa kwanza, nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Hiyo ni Zaburi 103 na mstari wa kwanza. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Jamani, haleluya. Sasa nataka kusoma andiko la darasa. Tuwe na darasa fupi kadri inavyowezekana kabla ya mambo machache ambayo wameniomba kuyafanya kwenye ibada yetu leo. Andiko ambalo ningependa kulitumia, Zaburi 34 mstari wa kwanza hadi wa tatu, kwa sababu Zaburi ni nyimbo, ndio maana utaniona leo nataka nisome tu Zaburi tu. Yaani nitajitahidi kadri inavyowezekana nisome Zaburi tu kwenye sikukuu yetu hii ya DMS hapa kanisani. Tunamshukuru Mungu inafanyika leo, ni itakuwa ni mara yetu ya pili kuwa na sikukuu nzuri ya DMS hapa kanisani. Natumai tumefika Zaburi 34 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Tumefika ndugu zangu? Naam. Amen. Sema amina kubwa.
Ndiyo. Nataka tusome mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Twende kanisa zima, 1 2 go. Kama tunaweza kusoma kwa nguvu zaidi, itakuwa baraka zaidi. Amen. Tuongeze afya kwenye kusoma. Kuna baraka kwenye kusoma maneno ya Mungu kwa afya. 1 2 twende. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Hebu sema maneno hayo. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliazimishe jina lake pamoja. Asante sana. Darasa langu litatoka katika maandiko hayo, na nataka nizungumzie sifa. Tuseme wote sifa. Tena ndiyo. Kwa hiyo darasa langu leo, kwa sababu ni sikukuu ya DMS, nataka nizungumzie kidogo kuhusu sifa. Sifa ni jambo la kuogofya kufikiri kuwa tunao uwezo wa kumbariki muumba wetu. Ni jambo la kuogofya kufikiri kuwa tunao uwezo wa kumbariki muumba wetu. Lakini mara kwa mara katika maandiko matakatifu tunashauriwa kufanya jambo hilo tu. Nitarudia sentensi hiyo. Ni jambo la kuogofya kufikiri kuwa tuna uwezo wa kumbariki muumba wetu. Lakini mara kwa mara katika maandiko matakatifu tunashauriwa kufanya jambo hilo tu. Sentensi yangu ya pili, natumai hiyo umekopi umemaliza. Ya pili, tunambariki yeye Mungu kwa kupitia sifa zetu na kumwabudu yeye. Tunambariki yeye Mungu kwa kupitia sifa zetu na kumwabudu yeye. Nataka ni define, nataka nifafanue sifa ni nini. Mpaka hapo sijamwacha mtu yeyote, sio? Sifa ni nini? Sifa ni maneno ya kustahi na kukubali. Sifa ni nini? Sifa ni maneno ya kustahi Na kukubali. Umesikia maneno hayo eh? Sifa ni nini? Sifa ni maneno ya kustahi na kukubali. Kuabudu ni nini? Nataka niweke tofauti yake. Wakati sifa ni maneno ya kustahi na kukubali, kuabudu ni muonyesho wa upendo na kusujudu. Kuabudu ni muonyesho wa upendo na kusujudu. Ni vigumu kumstahi mtu na kuthamini kile anachofanya bila kuwepo na upendo. Ni vigumu kumstahi mtu na kuthamini kile anachofanya bila kuwepo na upendo. Sentensi hiyo imeenda katika namna ile ile. Kuabudu lazima kutafanyika kwa upendo wetu kwa Bwana. Katika namna ile ile, kuabudu lazima kutafanyika kwa upendo wetu kwa Bwana. Na inaweza kuelezwa tu kwa kujitoa mioyo yetu yote na maisha yetu kwake. Inaweza kuelezwa ama kuelezewa tu kwa kujitoa mioyo yetu yote na maisha yetu kwake. Jamani, haleluya. Marko 12 mstari wa 33. Nilitaka nikupe tofauti kati ya sifa na kuabudu, lakini darasa langu mimi leo nataka kujikita kidogo kwa dakika chache zilizopo, niongee juu ya sifa. Wakati tunamsifu mtu, ni tunamwambia jinsi gani tunavyofikiri kuwa yeye ni wa ajabu. Wakati tunamsifu mtu, tunamwambia jinsi gani tunavyofikiri kuwa yeye ni wa ajabu, au jinsi gani anavyofanya mambo makuu, au jinsi gani anavyofanya mambo makuu. Ni sawasawa na kwa Bwana wetu.
na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sifa zitendeke katika kutambua tabia na nguvu ya Mungu. Ni sawasawa na kwa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sifa zitendeke katika kutambua tabia na nguvu ya Mungu. Sifa zitendeke katika kutambua tabia na nguvu za nani? Na nguvu ya Mungu. Nataka tusome kidogo Zaburi. Zaburi 63 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Haya ni maneno mazuri ya Mungu. Zaburi 63 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, kama mtasoma nyuma yangu itakuwa baraka zaidi. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Kama utakuwa unasoma kwa kunifuata, nataka utoe sauti. Unajua kuna wengine hamna Biblia, kwa hiyo bora tusome yangu. Sawa sawa? Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nayapenda maneno hayo. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Tunambariki Mungu namna gani? Maandiko yanatuelekeza kwa kumsifu. Nitafanya darasa kwa maswali. Swali langu la kwanza, kwa nini tunapaswa kumsifu Mungu? Kwa nini? Na nitajitahidi, nitatoa majibu na maandiko. Kwa nini tunapaswa kumsifu Mungu? Majibu yangu yatakuwa mawili. Jibu langu la kwanza, A, kwa sababu ya yeye alivyo. Kwa nini tunapaswa kumsifu Mungu? Kwa sababu ya yeye alivyo. Zaburi 47 mstari wa 6 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema maneno haya. Zaburi 47 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Maneno ni haya: Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Maneno matamu hayo, maneno matamu sana haya. Hebu nifuatishe nyuma. Mwimbieni Mungu. Naam, imbeni, mwimbieni mfalme wetu. Naam, imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Umejua kwa nini tunapaswa kumsifu Mungu? Kwa sababu ya yeye alivyo. Jibu la pili ambayo ni B. Kwa nini tunapaswa kumsifu Mungu? Tunapaswa kumsifu Mungu kwa vile anavyofanya. Tunapaswa kumsifu Mungu kwa vile anavyofanya. Ya kwanza, kwa vile alivyo. Ya pili, kwa vile anavyofanya. Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Maneno ya Mungu mazuri yanasema hivi: E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Umeona maneno hayo? Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu anafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yetu kila iitwapo leo. Ni Mungu ndiye anayehakikisha mimi na wewe leo tuko na uwezo mzuri wa kupumua vizuri, tunatoa hewa chafu na tunaingiza hewa safi. Ni matendo makuu ya Mungu ndiyo yaliyotufanya leo tuonekane hivi tunavyoonekana. Maandiko yanasema kama si Bwana aliyefanya haya, Israeli na aseme sasa. Ndugu zangu, tunaonekana hivi tunavyoonekana leo kwa sababu ya yale Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Mungu akiacha kufanya dakika chache, majina yetu yote yatabadilika na hatuwezi tena kufanya jambo lolote pasipo mkono wa Mungu. Mpigie Bwana Mungu makofi ya shangwe. Ningefikiri unapiga makofi ya shangwe ukiwa unatambua kwamba ni yeye amefanya yale yote ulionayo na vile unavyoonekana. Vigelegele havitoshi kwa Bwana Mungu. Kwa hiyo, kwa nini inatupasa tumsifu Mungu? Umekupa majawabu hayo mawili. Swali langu la pili, nani amsifu Mungu? Nani anapaswa kumsifu Mungu? Majibu yangu ni mawili mawili. Jibu la kwanza A, watu wote Wanaomtafuta Mungu kwenye maisha yao. Leo sisi sote tumekusanyika mchana huu kwenye ibada hii kumtafuta Mungu. Tunao wajibu mikononi mwetu, na wajibu wetu ni kumsifu Mungu wetu. Wale wote wanaomtafuta Mungu kwa maisha yao wanao wajibu si wa kumtafuta Mungu tu peke yake, bali na kumsifu Mungu. Nataka niulize, kuna watu hapa wamekuja kumtafuta Mungu? Kuna watu hapa wamekuja kumtafuta Mungu? Kama ni amen, basi tunao wajibu wa kufanya nini? Wa kumsifu Mungu. Zaburi 22 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi. Zaburi 22 mstari wa 26. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Watu gani wanapaswa kumsifu Mungu? Wamtafutao nani? Bwana. Watafanya nini? Watamsifu. Jibu langu la pili, nani anapaswa kumsifu Mungu? Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kila mwenye pumzi. Kila mwenye pumzi. Zamani mimi nilikuwa kiongozi wa sifa. Nilikuwa naongoza sifa. Miaka mingi imepita. Mwaka 95 nilikuwa naongoza sifa. Tulikuwa tumeanzisha kanisa pale Dodoma mjini. Mimi nilikuwa naongoza sifa na wimbo wangu nilikuwa napenda kuimba mpaka mchungaji alikuwa anajua kama Gili ataongoza sifa, huo wimbo utakuwepo. Na wimbo wangu ulikuwa unapendwa na mimi mwenyewe, na nitauimba leo, sijasahau. Kwa naimba, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi na amsifu. Kwa hiyo kila mwenye pumzi na amsifu. Watu wote wanaomtafuta Bwana wanapaswa kumsifu. Nimejibu swali. Zaburi 150 mstari wa 6. Nani anapaswa kumsifu Bwana? Wale wamtafutao. Kila mwenye pumzi. Jamani, haleluya. Swali langu la tatu, wakati gani wa kumsifu Mungu? Ni wakati gani? Majibu mawili mawili. Jibu la kwanza, wakati wote ni wa kumsifu Mungu. Wakati wote ni wa kumsifu Mungu. Wakati wote ni wa kumsifu Mungu. Mungu amekubariki, wakati wote ni wa kumsifu Mungu. Mungu hajakubariki, wakati wote ni wa kumsifu Mungu. Mungu amekutendea, wakati wote wa kumsifu Mungu. Mungu hajakutendea, wakati wote wa kumsifu Mungu. Unapitia nyakati nzuri, wakati wote ni wa kumsifu Mungu. Unapitia nyakati ngumu, wakati wote ni wa kumsifu Mungu. Na saa nyingine sifa inayotolewa wakati mtu anapitia wakati mgumu ina maana, ina baraka kuliko inayotolewa wakati mtu anapitia.
Mambo mazuri. Yaani unapitia mambo magumu alafu unasema Bwana, ninalisifu na kulitukuza jina lako. Ni kweli leo ninapitia wakati mgumu, sina pesa yoyote mfukoni, sina majibu ya maswali yangu, lakini nimeona badala ya kuangalia hali hii, acha nilisifu jina lako takatifu, acha niliinue jina lako takatifu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wakati gani wa kumsifu Mungu? Wakati wote. Una raha unasifu, hauna raha unasifu, unaelewa unasifu, hauelewi unasifu, ametenda unasifu, hajatenda unasifu, unajua ametenda unasifu, haujui atatenda unasifu, amekupa unasifu, hajakupa unasifu. Kwa nini kila mwenye pumzi anapaswa kumsifu Bwana? Kila mtafutaye Bwana anapata kumsifu Bwana. Nisikie shangwe. Nasema nisikie shangwe. Piga kelele, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Unasemaje? Naam. Sema kila mtafutaye Bwana na msifu Bwana. Eh? Na hiyo ndio kanuni moja ya muhimu katika mambo ya Ukristo. Kama umeomba hakuna majawabu, kama umefunga hakuna majawabu, kama umetoa sadaka hakuna majawabu, kama umehudhuria ibada hakuna majawabu, unaweza kusimama mbele za Bwana na kumsifu Bwana na yakaja majawabu, na yakaja majawabu, na yakaja majawabu, na yakaja majawabu. Kwa nini tunamsifu? Tunamsifu vile alivyo na tunamsifu kwa yale anayofanya. Hata kama hajafanya leo, alifanya mimi nikazaliwa. Hata kama hajafanya leo, alifanya mimi nikapata watoto. Anapaswa kupata sifa na heshima. Nisikie shangwe na vigelegele katika nyumba ya Bwana. Tunajifunza katika nyumba ya Mungu hakuna silaha moja. Kama maombi ya kuwekewa mkono yanakataa, basi sifa inaweza kujibu. Jamani, haleluya. Mnajua vizuri maandiko, Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wamefungwa gerezani, mnajua vizuri, wamefungwa na mikatare mikononi, wamewekwa chumba cha ndani. Unajua Paulo na Sila hawakuwa na muda wa kuhuzunika wala hawakuwa na muda wa kulaumu. Saa nyingine tunafanya makosa pale mambo hayaendi sawa, badala ya kumsifu Mungu tunalaumu. Tunafikiri tukilaumu tutasaidia. Ukilaumu unaongeza ugiza. Dawa unamsifu Jehova, dawa unamsifu El Elyon, dawa unamsifu Alfa na Omega, dawa unamsifu wa kwanza na wa mwisho, dawa unalitukuza jina lake, dawa unayasema matendo yake, dawa unasema vile alivyo. Unasema Bwana, hata usiponitetea nimeona ukifanya mengi kwenye maisha yangu, na hapa una kusudi na maisha yangu, sina wasiwasi juu ya hili, maana Bwana uko pamoja nami. Hebu sema fire, hebu sema fire, hebu sema fire. Paulo na Sila gerezani wakaamsha sifa. Askari anaona hao wamechanganyikiwa, Mungu wao hajatuzuia tusiwakamate na tusiwapige. Tulifikiri watakuwa jela, watakuwa wanalaumu. Hakuna. Hakuna bwana, hakuna. Jamaa wako jela, wakaanzisha sifa, wakapiga sifa, wakapiga sifa, wakapiga sifa. Wafungwa wengine wakaanza kusikiliza, baadaye na wenyewe ikawakolea, na wao wakawa wanaitikia wafungwa. Inapigwa sifa, Paulo na Sila wanapokezana, wafungwa nao wanaitikia, sifa ikakolea.
Gereza likachangamka, mambo yakaanza kushangaza, milango ya gereza ikaachia yenyewe. Sifa hufungua milango ya gereza. Watu wakimsifu Mungu, milango ya magereza huwa inaachia. Kuna milango ya magereza leo itaachia, kuna magereza fulani leo itaachia. Wewe utasimama na kumsifu Bwana kwa vile alivyo na kwa vile anavyotenda. Nataka nikwambie, milango itaachia, milango itaachia, gereza litaachia. Sasa ya. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Milango ya gereza ikaachia. Na mshangaa Paulo na Sila hata hawakuwa na shida ya kutoka, walikoleza sifa. Askari akaona gereza liko wazi, wafungwa lazima wametoroka. Paulo akamwambia askari, usiwe na wasiwasi, kwa sababu askari alitaka kujiua, maana anajua mfungwa akitoroka unaingia nafasi yake. Alipotaka kujiua, Paulo akamwambia usijiue, hakuna aliyetoka hata mmoja, wote tuko hapa. Paulo akamwambia askari, kachukue tochi, njoo uhesabu. Nataka nikwambie, upako wa sifa huwa unazuia hakuna anayeweza kutoroka. Jamani, haleluya. Nataka nikwambie, upako wa sifa huwa unazuia hata wezi hawawezi kutoroka. Mungu ukimsifu akishusha upako wake, nataka nikwambie hakuna mtu anaweza kutoroka. Askari alipohesabu akaona watu wote wako kamili, alafu wako wote wanakula mziki, wote wanakula sifa, wote wanamtukuza Jehova, wote wanamuinua Jehova, wote wanamshangilia Yawe, wote wanamtukuza Bwana wa mabwana, wote wanamtukuza mfalme wa wafalme. Askari akasema, jamani, nataka na mimi niungane na nyinyi, lakini nataka mniambie nifanyeje. Umeelewa sijui maneno hayo? Wakamwambia, ukitubu dhambi zako na kubatizwa unaweza ukaokoka na ukaungana na sisi. Si kama unanielewa. Sifa inaponya, sifa inaokoa, sifa inabadilisha, sifa inainua, sifa inabadilisha. Hebu sema amen. Akawafungua, akawaleta nyumbani mwake, akawaambia, nifanyeje ndugu zangu? Gereza lako litaondoka. Nasema gereza lako litaondoka. Ikifika saa ya kumsifu Mungu, unaachana na mwenye nyumba anayekusumbua kodi, achana naye. Unaachana na magonjwa ambayo daktari kasema hayana majawabu, achana naye. Kwa sababu daktari ni mtu kama wewe, hajawahi kuwa Mungu. Ila kama Mungu hajasema wewe unatakiwa umsifu yeye. Ukianza kumsifu yeye, nataka nikwambie, vimbe inayeyushwa, presha inaondoka, sukari inaondoka, macho yanawekwa sawa, makengeza yanaponywa, masikio yanafunguliwa. Mungu wetu ni mponyaji, Mungu wetu anatenda, Mungu wetu ni wa haki, Mungu wetu hatakuacha. Utakapomsifu Bwana hatakuacha. Piga kelele na shangwe. Nani anapaswa kumsifu Bwana? Wakati gani wa kumsifu Bwana? Tumeona hiyo mifano, watu wako jela wanaamsha sifa. Zaburi 34 mstari wa kwanza. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Kila wakati, wakati wote. Zaburi 34:1. Tunamsifu Bwana wakati wote. Jibu la pili, wakati gani wa kumsifu Bwana? Wakati katika kila jambo. Tunamsifu Bwana katika kila jambo. Jamani, haleluya. Bwana tunamsifu katika nini? Kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Swali langu la mwisho ni wapi pa kumsifu Mungu?
Kwa hiyo maswali manne. Kama nyinyi ni wanafunzi wangu, nataka kuuliza swali la kwanza. Swali la kwanza ni lipi? Naam. Kwa nini tunapaswa kumsifu Mungu? Majibu yake 1, 2, kwa vile anavyofanya. Swali la pili. Swali la pili ni lipi? Nani anapaswa kumsifu Mungu? Majibu yake? Watu wote wanaomtafuta Mungu wanapaswa kumsifu nani? Jibu la pili, kila mwenye pumzi, kila anayepumua. Kuku anapumua, apumui? Anadaiwa. Ng'ombe, nguruwe, mbuzi, kila anayepumua. Swali la tatu, wakati gani wa kumsifu Mungu? Wakati una raha na wakati mambo yanakuendea tu vizuri. Hilo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, na wakati katika kila jambo Mungu anapata sifa katika kila. Ndio maana hata mtu akifariki watu wanaenda kumsifu Bwana. Kazi ya Mungu haina makosa. Umeelewa eh? Huku anamzika ndugu yake, ila anamsifu Bwana wakati wote. Wakati una raha unamsifu Bwana, wakati hauna raha unamsifu Bwana. Na wakati mzuri wa kuonyesha wewe ni mtu uliyekomaa kiroho, wakati ambao watu wengi hawategemei utamsifu, ni wakati wa magumu, ndio wakati wa kumsifu Bwana. Jamani, haleluya! Ni wakati wa kumsifu Bwana. Kanuni hiyo 4. Swali la 4, ni wapi pa kumsifu Mungu? Majibu mawili mawili tu leo. A, tukizungukwa na watu wa Mungu kama hapa kanisani. Waebrania 2:12. Tukizungukwa na watu wa Mungu kama hapa kanisani tulivyo, huu ndio wakati wa kumsifu Mungu. B, katikati ya mataifa, yaani tuko katikati ya watu ambao hawajaokolewa, tunamsifu Bwana. Hatuoni aibu. Zaburi ya 57 mstari wa 9. Katikati ya waumini wenzetu tunamsifu Bwana. Katikati ya watu ambao hawajaokoka, ambao sio waumini wenzetu, sisi tunaliamsha tu. Si tukiwa vitandani mwetu, saa tunalala, tunamsifu Bwana. Zaburi 63 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Vitandani mwetu. Ndio maana haipendezi mtu kwenda kitandani kulala huku na lawama. Hata kama mambo ni mabaya, hata kama ni mazingira mabaya, hata kama ni nyakati ngumu, huwezi kwenda kitandani na huzuni, haipendezi, haikubaliwi. Huwezi kumaliza siku na huzuni, lazima utaamsha siku na huzuni. Nyakati gani? Ni nyakati gani?
Ni wapi pa kumsifu Mungu? Sehemu kuu tatu. Tukizungukwa na watu wa Mungu watakatifu wenzetu kanisani, katikati ya mataifa, vitandani mwetu. Unaamsha sifa, unamsifu Bwana.